Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti hii leo. Nini ambacho kimejiri na kuandikwa? Na moja kwa moja tuanzie katika gazeti hili la Mwananchi, kubwa likizungumza kuhusiana na kusuasua kwa mashirika ya umma, mzigo wa lawama wagusa mawaziri.
Naam, na hapo kimeweka kiasi ambacho mashirika haya yamekuwa yakiingiza hasara. Na taarifa nyingine, mzee Msekwa na Zitto aeleza makubwa aliyowafanya Nimrod Mkono, akimlilia mwanasiasa huyo aliyewahi kuwa mbunge wa Butiama na Musoma kwa nyakati tofauti, ambaye amefariki hivi karibuni. Bajeti ya utumishi ya paa, wabunge wa komalia ajira, bajeti ambayo ni wizara ya tatu kuwasilishwa kwa bajeti yake bungeni na Waziri George Simbachawene. Vita vya dola kupambana kuimaliza dola, tutapata kwa kina hapo kuhusu taarifa hiyo. Umaarufu wa dola umekuwa kubwa kweli kweli, hii umaarufu wa dola ama ushawishi wa dola unazidi kupungua baada ya baadhi ya mataifa sasa kuanza kuangalia namna ya kuimarisha sarafu zao na kuondokana sasa na matumizi ya dola.
Fedha zao.
Kwa hiyo ushawishi wa miaka mingi wa dola katika
Mataifa mbalimbali.
mataifa mbalimbali duniani ni kama unapungua ama kama uko mashakani hivi. Utapata kwa kina hapo kuhusiana na taarifa hiyo. Bima ya kontena yaja na suluhisho.
Na Mwananchi naandika vimemo vya vigogo vinavyochangia kuzalisha watumishi wasio na sifa. Ile ujumbe kwamba wewe ukienda kufanyiwa unaenda na kimemo.
Huyu namfahamu huyu bwana. Kijana wangu huyu. Sasa hii bwana anasababisha watu ambao hawana sifa wapo kazini, alafu wale ambao wana sifa ndio wako mtaani wanahangaika.
Wenye sifa.
Sasa huwezi kutarajia ufanisi ama matokeo katika mazingira kama hayo, kama wale ambao wana sifa hawapati nafasi kwa sababu tu hawamjui mtu yeyote. Inakuwa changamoto. Mimi au hata pia na wewe Hilda, tungekuwa tunategemea vimemo ama kuna vimemo vinapita ili tuwe hapa pengine tungekuwa sasa hivi tuko mtaani, lakini kwa sababu Azam TV iliangalia sifa naamini imekuwa vizuri. Na hivyo hivyo pia hata kwenye mashirika ya umma kazi hazifanyiki vizuri kwa sababu hata tuliona hata kwenye ripoti ya CAG anasema kwamba kuna idadi kubwa sana ya wakuu wa idara, tena wakuu kabisa wa idara kwenye halmashauri zetu ambao hawana sifa na vigezo vya kuwa kwenye hizo nafasi, lakini wapo kwenye hizo nafasi na wanaongoza idara.
Sababu ukishapokea kimemo ni kama ushawekewa zuio la kufungua pia fikra za kusikiliza wengine na kile ambacho wanasema.
Sasa kabisa kabisa. Haya bwana, tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini baada ya ukurasa huu wa Mwananchi Nipashe. Ajira mpya 43,500 zaja serikalini.
Naam, na hapo zipo katika maeneo mbalimbali ambayo yameainishwa. Nipashe inaandika pia DC amjibu Gambo madai ya ufisadi, na tume ya haki jinai ya baini shida mpya watoto gerezani. Na taarifa nyingine anasema msajili wa hazina ayaweka kitanzini mashirika yenye hoja nzito za CAG.
Naam, Nehemia Mchechu huyo naona ameanza kufanyia kazi yale ambayo yameibuliwa kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tuangalie ukurasa mwingine baada ya Nipashe. Tuangalie nini ambacho kimejitokeza katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Mageuzi usimamizi kwenye mashirika ya umma, msajili wa hazina atoa maagizo kwenye ripoti ya CAG na taarifa za fedha. Tapata kwa kina hapo kuhusiana na maelekezo hayo ambayo yametolewa na msajili wa hazina. Tanzania yawania tuzo 30 za utalii duniani. Serikali ya sifu watumishi, ujenzi wa uchumi yalipa bilioni 26 malimbikizo ya mishahara. Mloganzila yaweka rekodi EAC upandikizaji wa figo. Na hapa bwana tunaendelea kujivunia ubingwa, ubobezi wa hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, Upanga pamoja na Mloganzila kwa matibabu ya kibingwa kabisa ambao wamekuwa wakitoa swala la kupandikiza figo.
Mloganzila.
Pia hivi karibuni tumeona huduma ya puto, huduma ya upasuaji wa kutenganisha watoto walioungana na huduma nyingine za kibingwa ambazo zinaonyesha kwamba tunazidi kukua. Na kwenye takwimu kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati tumekuwa tukiwa vinara katika maeneo mbalimbali, na hili Lingine katika ni rekodi nyingine katika masuala ya upandikizaji wa figo. Serikali yasema ripoti ya CAG inatusaidia kuongeza udhibiti. Dr. Mwinyi ataka mishahara mapema sekta binafsi. Unaona pia moja ya mabosi with Sheikh Mansur sababu na mimi kwa wafanyakazi wangu naomba mishahara ilipwe mapema. Sasa sio tu wanaunga mkono jitihada za Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na hapa pia sikia kwamba mambo yatakuwa mapema pia. Kwa hiyo hata kama wewe bwana unamiliki mgahawa alafu na wafanyakazi wako pale, sio mbaya ya wakati wa sikukuu ukalipa mshahara tarehe 20.
Mapema. Jambo jema.
Kabisa kabisa. Sasa angalizo ni kwamba
Pamoja na hayo kwa sababu pamoja na hayo kuna angalizo la mapema pia kwenye baadhi ya maeneo watu wanakumbushwa.
kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Na angalizo ni kwamba ukipata mshahara kwa wale ambao
Watapata mapema.
watapata mapema, kama una mkopo benki utakiwa utoe zile pesa zote, kwa sababu benki wanaanza kuchukua hela yao tarehe 25 hapo ndio wana
23 hivi huko.
Sasa hivi manake ikishaingia sasa hivi utakuwa na uwezo wa kuitoa yote, lakini sasa hutaki kufanya hivyo kwa sababu ukitoa yote itakuletea shida, kwa sababu unadaiwa. Lakini pia kuna swala la kama umekopa pia salary advance ama ile pesa ambayo unajikopesha kabla mshahara kutoka. Kwa hiyo lakini angalizo lingine la mwisho sasa ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba ukilipa hivi tarehe 20, maana ni kwamba mpaka ifike tarehe 31 mwezi wa 5 utakuwa na siku kama 40 hapo za kusubiri mshahara mwingine.
5.
Kwa hiyo ni angalizo pia. Kwa hiyo muhimu pia kujaribu kubalance bajeti.
Tugeukie Majira sasa. Esther Bulaya nusura aingie 18 za Zungu ndio kubwa. Mfungo wa Ramadhani wa mnusuru kutupwa nje ya bunge kwa miaka 3. Kisa ni mchango uliokuwa ukitolewa na mbunge Matiko. Taarifa nyingine hapo inasema mbunge afunguka serikali kulipa malimbikizo. ATCL na KQ waanzisha mazungumzo usafirishaji mizigo. Waziri Tax asema Watanzania 210 Sudan wapo salama. Kesi ya kukutwa na viungo vya siri na mafuvu yafutwa. Wazee watuma kwenye namba hii mahakamani. Lipumba ahimiza vijana kuwania uongozi, na wavuvi wanakabiliwa na ugonjwa usiojulikana.
Hao wazee watupa kwenye namba hii natamani niwaone wanafananaje. Haya, tukamilishe baada ya Majira tukamilishe. Uhuru inaandika kibano viongozi wakiuka maadili, lakini pia CCM yatekeleza ahadi ya kuipa gari Uhuru. Hadhari mvua kubwa Dar es Salaam na Pwani, mujibu wa taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Taka Sudan kusitisha mapigano. Msajili wa hazina ashtukia kusuasua utoaji wa gawio. Rais Samia asisitiza amani na utulivu nchini. Uombolezaji wa changa fedha wakiwa juu ya kaburi. Ni taarifa ambazo ziko hapa katika gazeti la Uhuru, na ndivyo ambapo tunakamilisha. Tutarejea kuendelea baada ya takriban dakika 5.